Quite a old tree and which is very useful for detoxifying, and also we use the leaves for skin problems also. It has a cooling effect, and also the flowers are very special, and it is used on the New Year's Day, symbolic of beginning of new flowers blooming. So,
Sir, also the Swahili name of neem is Mwarubaini. Normally, Arubaini is 40. So they believe that it heals 40 ailments.
Oh.
Yes.
Yeah.
Yeah, it has the potentiality to heal 40 ailments.
Yes, nafikiri imeelezwa kwa uchache. Mwarobaini watu wengi, wataalamu wengi mnafahamu, una matumizi mbalimbali katika taifa letu. Unatumika kwa kutibu magonjwa ya ngozi, unatumika kutibu homa, unatumika miongoni mwa michanganyiko inayoandaa nyungu safi kwa ajili ya homa, na imetumika sana wakati wa corona ikichanganywa na aina nyingine ya mimea ikiwemo eucalyptus leaves. Thank you. Mpishe balozi. Okay. In this, yes. Okay. Ini you started? Okay, let me go. Okay, let's start.
This is the bamboo tree. It also has, it is used in many cuisines, especially in Northeast India. It has special cuisines, which is very soothing for the intestine. It has healing properties, and the leaves are used for a decoction, like a daily tea or something which has very special healing properties.
Kadri tulivyoelezwa na kwa wengi wa Tanzania wenzangu, tutakuwa ndo kwanza tunajifunza. Ni wachache sana ambao wamekuwa wakitumia mianzi kama sehemu ya matibabu, lakini hii ni sehemu kubwa ya matibabu. Miongoni mwake inashughulika na changamoto za minyoo, lakini pia majani haya yana faida pana kwa matumizi ya binadamu. Nashukuru. Ni aina ya mianzi kati ya species nyingi ambazo zipo, hii ni miongoni mwake. Asante.
आप लोग गरीब खाए हैं? Have you eaten bamboo?
Yes. But there is four types. But there is many species.
Okay.
Yes, but this is among the best. Yes.
हमारे यहाँ आदिवासी लोग खाते हैं, हम लोग खाते हैं। उसको फिर उसका अचार बनता है, फूल नहीं, बांस ही। आप लोग के यहाँ नहीं बनता, हम लोग के यहाँ आदिवासी होते हैं।
Okay.
So this is the eucalyptus tree. It belongs to the eucalyptus family.
Yes.
Though not eucalyptus, but the properties are very close to the same eucalyptus tree. Of course, we use it for any pain. It as a pain reliever, as a pain reliever.
Yes, headache